Mimi kwa majina naitwa Abdallah Qasim Ahmad, ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation mkoa wa Dar es Salaam. Tumeanzisha taasisi yetu hii ambayo imesajiliwa mwaka 2018 katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lengo letu kubwa ni kuisaidia serikali katika swala zima la ulinzi wa amani katika nchi yetu. Nchi yetu ni kubwa na ina watu wengi. Tunao walinzi wa amani, lakini wao binafsi hawatoshi katika kuhakikisha amani inapatikana nchi nzima. Na katiba yetu ya serikali ya muungano imeweka wazi kwamba kila mwanachama, kila raia wa Tanzania ana jukumu la kulinda amani katika nchi yake. Hivyo nasi tumeungana na Watanzania wenzetu katika kuhakikisha misingi iliyowekwa ya imani ya amani na viongozi wetu waliotangulia inaendelea kuwepo hadi mwisho wanavunja amani ya nchi yetu. Na tumewapanga vijana wetu nchi nzima kuhakikisha wanapambana na viashiria vyovyote ambavyo vinaashiria kuvunjika amani, wakiwepo maalbino, watoto wadogo, vikongwe wanaouliwa kwa nini ya ushirikina, shanifahamu, na mambo mengine. Na alhamdulillah vijana wetu wanafanya kazi vizuri.
Mimi naitwa Abubakar Ahmed Abdulswamad, ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation wilaya ya Kinondoni, na kiukweli kwamba tumefanya uzinduzi leo. Tumefanya uzinduzi huu kwa sababu tunataka kufanya mambo mengi sana ya kijamii ambayo serikali wanayokubali. Sisi kama unavyojua kwamba tuko chini ya mamlaka ya serikali na tunatumika sana katika serikali yetu. Walilahi alhamdu, sisi watu Kinondoni tumefika pakubwa sana, tuko pakubwa sana na tunafanya makubwa ambayo serikali wanaitambua. Bahati mbaya ni kwamba tumechelewa kuzindua, lakini leo rasmi tumezindua kwa ajili ya kuyafanya yale ambayo tunafanya. Bali sisi ni walinzi wa usalama na ni walinzi wa amani, na ndio maana Tanzania siku zote inasifika dunia nzima, sababu Tanzania inajulikana kwamba ni taasisi ya amani na watu wake ni wa amani. Kwa hiyo tutazidi kuimarisha amani yetu na kuiza.
Mimi naitwa Sara Chambo, ni katibu wa T Wazee.
Labda nyinyi kama mama mnahakikisha vipi amani inakuwepo?
Tunajitahidi sana kuilinda amani katika nchi yetu ya Tanzania, hasa katika vitendo vya sasa hivi vinavyoingilia vya ushuria wa uvunjaji wa amani. Katika rekodi yetu ya Tanzania uvunjaji wa amani ulikuwa ni hakuna. Kwa hiyo sasa hivi tunajitahidi kukatili uvunjifu wa amani, kuharibikiwa kwa watoto, ukatili wa kijinsia, hilo lote tunalipinga. Ndio maana tunataka tuisaidie serikali kuilinda amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Labda unaposema muisaidie serikali kwa upande upi labda?
Kwa upande wa kuilinda amani na kumsaidia Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan.
Okay, mnahisi ni changamoto
Pia ni utawala huu wa siasa wa vyama vingi. Lakini navyo ndio tunataka hizi R4 za Mama Samia zitumike kiupasavyo. Ilianza ni muda sana, lakini sasa hivi tumeendelea kuizindua ili amani izidi kuendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Malengo ni kudumisha amani izidi kuendelea katika nchi ya Tanzania. Na hivi Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan amewekeza sana hapa kuhusu utalii, uwekezaji. Kwa hiyo mataifa mbalimbali yataingia nchini Tanzania kwa ajili ya uwekezaji. Bila kuilinda amani itakuwa sio vizuri. Tunataka wageni wetu wawe wanaingia na kutoka, waifurahie Tanzania.
Naitwa Elizabeth Wilfred Sheyo, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo una neno lipi la kuambia akina mama kuhusu namna ya kulinda amani, kwa sababu kumekuwepo na maneno kwamba hasa wamama wa kambo ndio waga wanatesa watoto ambao sio watoto wao. Wewe una lipi la kuambia?
Mimi naambia wamama wenzangu, tuko hapa sisi kwa kukemea vitendo vya ukatili ikiwemo kunyanyasa watoto Mauaji katika nchi yetu, uvunjishaji wa amani. Sisi tunaomba kina mama, mpindi mnapoona viashiria vya uvunjishaji wa amani, tutoe taarifa katika husika, sehemu husika, ili zichukuliwe hatua za kisheria na taratibu husika zifanyike, kuliko kukalia kimya maovu. Mwisho wa siku maovu yanakuwa ni matatizo makubwa katika nchi yetu. TPF Tanzania tunakemea ukatili, unyanyasaji, tunakemea uvunjishaji wa amani. Mimi nikiwa kama mama nakemea kwa kishindo sana, sitopenda na sitopenda tena kuendelea kuona mauaji, uvunjishaji wa amani, ukatili wa mtu mmoja mmoja, ukatili wa wazee, ukatili wa watoto, ukatili wa kila jinsia, awe mume awe mke.
Katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kata tuweke vipande hapo.
Tunakemea sana TPF Tanzania, na tuko kulinda amani ya nchi na tuko kupambana na wahalifu wowote ambao wanaoleta viashiria vya uvunjishaji wa amani katika nchi yetu. Tuna